Nisikie, ndio nataka kuongeza. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndio nataka kuongeza. Kwa nini? Nisipokukemea saa hii, hizo miaka zinakuja nikianza kukukemea, utasema amepata pesa sasa anatukemea. Na kuambia injili hatutabadilisha, injili hatutabadilisha, injili hatutabadilisha, itaendelea kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka uingie kwenye msingi, usimame vizuri. Mimi sihubiri juu ya pesa, nahubiri juu ya Yesu. Nahubiri juu ya Yesu. Mwambie mtu nahubiri juu ya Yesu. Mimi nitakukemea na sitakukemea kimwili, nikiwa kwa Yesu ndani, ili wewe ujue hii ni dhambi, napaswa kutorokea kwingine. Nami naambia Bwana Yesu ni asante. Wacha nikwambie, maandiko anasema tutaulizwa ulileta wangapi. Mimi nikubebe kama yai, nikubembeleze, unaweza anguka. Ukipotea ama ukipasuka, nikiulizwa nitasema nini? Nilikupoteza. Mwambie mtu pastor amekataa hiyo. Mwambie mwingine amekataa hiyo. Waebrania 3. Jina la Bwana libarikiwe. Waebrania 3:7-19.
Toka mpaka 19.
Yes.
Onyo dhidi ya kutoamini. Kwa hiyo kama Roho Mtakatifu asemavyo,
Kwa hiyo kama Roho Mtakatifu asemavyo,
leo kama mkiisikia sauti yake,
leo kama mkisikia sauti yake,
msifanye mioyo yenu migumu
msifanye mioyo yenu kuwa migumu
kama mlivyofanya katika uasi
kama mlivyofanya katika uasi
wakati ule wa kujaribiwa jangwani,
wakati ule wa kujaribiwa jangwani,
ambapo baba zenu walinijaribu na kunipima,
ambapo baba zenu walinijaribu na kunipima,
ingawa kwa miaka 40
ingawa kwa miaka 40
walikuwa wameyaona matendo yangu.
walikuwa wameona matendo yangu.
Hiyo ndiyo sababu nilikasirikia kizazi kile.
Hiyo ndiyo sababu alikasirikia kizazi kile.
Nami.
Ndiposa nikwambia kwamba leo Bwana Yesu amenituma kwako. Hajanituma kwa ajili ya sura yako, hajanituma kwa ajili ya mavazi yako, hajanituma kwa ajili ya uzuri wako, hajanituma kwa ajili ya nyumba yako, hajanituma kwa ajili ya kazi yako, lakini amenituma kwa ajili ya roho yako, ili niokoe roho yako wakati ambapo atakapokuja, utukufu wa Bwana ukajae, amani ya Bwana ikajae. Huenda kuna mahali shetani aliinuka juu yako ili ukapotoka kwa njia za Bwana. Naomba ukamwambia Bwana aibondebonde roho yako, akakufinyange mwenyewe ili ukarejea tena. Mwambie Baba yangu nilipotea, Baba yangu nilikosea, lakini siku ya leo naomba rehema zako, naomba kibali chako, naye Bwana atakuja na atakupokea. Nasema mwanangu, ni sawa ulipotea, lakini kwa ajili yako kunyenyekea, oh, nimekupokea tena, nimekupokea tena. Nasikia Bwana akiwa anaongea jambo ya kwamba kwa ajili ya matendo yako ndio kwa sababu alikasirika, alikasirika na wewe. Mpendwa unayenitazama, naomba nikwambie jambo moja. Usione ndoa yako inaisha ukadhani ni mganga. Usione kazi yako inaisha ukadhani ni mchawi. Usione mambo yako haiendi sawa ukadhani ni mshirikina. Ni Bwana aliyekasirika na wewe, anaomba umrudie. Bwana aliyekasirika na wewe, amekasirika na kizazi chako, amekasirika na yale matendo mabaya. Nasikia tumrudie Bwana Yesu Kristo.